Awali ulizungumzia kuguswa na msiba wa Sultan Qaboos, na sasa hivi kuna mfalme mwingine kule Oman, Sultan Haitham. Labda nini kauli yako kwa utawala huu mpya ambao umeingia hivi sasa Oman?
Kwa kweli utawala mpya si tumeukubali na tumeufurahikia sote Waomani, kwa sababu huyu mfalme wetu mpya kwanza ni katika familia yake yeye mwenyewe marehemu. Jambo la pili, yeye mwenyewe ndiye alomchagua. Kwa hivyo alichokichagua yeye kwa hakika kitakuwa ni kizuri tu. Kwa hivyo na sisi tumempokea mikono miwili, ila tunachotaka tukifanye sisi Waomani kuwaelekeza watoto wetu, generation yetu ya sasa hivi ya watoto wadogo wadogo, kuwa wamzoee na wamkubali, umenifahamu eh? Kuwa wawe karibu naye kama alivyokuwa mfalme wetu. Kwa hivyo na sisi tunampenda sana kwa kweli, kwa sababu aliotuchagulia, ambaye mtu aliotutoka katika hii dunia, ambaye tulikuwa tunampenda na tutaendelea kumpenda maisha yetu yote.
Labda neno la mwisho, endapo itafika katika mwaka 2021, je, kuna eneo gani ambalo umepanga kusherehekea siku yako ya kuzaliwa kwa mwaka unaofuata?
Wallahi, mtu huwezi kupanga kitu, huwezi kupanga kitu chochote, hasa kwa mwaka wala kwa kesho. Hiyo majaliwa yangu tena, ikiwa nitakuwa hai, naweza kuwa nikawa hai na nikawa sitaki kusherekea. Mnifahamu?
Nakushukuru sana, asante.
Na kabla ya kumshukuru, hebu tunataka tujue kipindi ambacho alipokuwepo huyu sultani wetu wa kwanza, mambo alikuwa anayafanya, furaha iliyokuwepo katika nchi yenu, wewe unaizungumzia nini?
Wallahi, kwa kweli, kwanza kulikuwa kuna usalama, hakuna ubaguzi wa aina yote, hakuna ubaguzi wa kabila, hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna ubaguzi wa dini, hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Tulikuwa salama, na mpaka kaondoka katika huu ulimwengu tuko katika salama. Alitutakia salama kwa sababu ye mwenyewe alitaka sie tuwe salama, atuache katika salama. Tunamshukuru kwa hilo na tutamwombea dua maisha kwa kutupa usalama ambao hatujawahi kuona katika dunia nzima, na tunampenda sana. Na alipokufa yeye ndo tumejua umuhimu wake nini zaidi, na vimejitokeza vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui, wema wake tumeujua nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, kabila mbalimbali.